Hi guys, I'm still Sadam Nyaga. Uende hapo TikTok utanipata najiita Sadam Nyaga. Uende Facebook unajiita Sadam Nyaga, na hata ukienda YouTube channel yangu nimejiita Sadam Nyaga. So kuna demu nilikuwa urafiki naye sana na akaniacha sababu ya mbabas. Na huyu demu nishaandika wimbo wake, of which according to the law ama kulingana na sheria za wimbo hufai kuimba mtu kimatusi, lakini unafaa kuimba mtu kimkumsifu, na ukiimba mtu kama unamtusi usiwahi jaribu kumtaja jina. So huyu demu wimbo wake nishautoa, na leo jioni utakuwa ushaingia YouTube na wimbo ndo huu. Ati mapenzi si moyo, mapenzi ni pesa. Kama kweli masikini utateseka mchoyo. Usinipe presha, naomba unipende. Kuna muda nawaza hivi nitakupa nini? Sina mbele wala nyuma masikini. Chakula shinda na dona lala chini niambie. O basi mama vumilia, nitakupigania mpenzi subiria. Wacha kujinamia, punguza kulia, nitakupigania. Nilikuwa nimesota sana baby, sikuwahi kupata pesa sweetheart. Ukaniacha kwenye mawazo gizani, usiku silali sababu ya stresi. Na sasa umetekwa na mbabas eti yeye akupe pesa. Uliniacha kwenye giza, moyo ukatulia, Mungu kasaidia. Yani mapenzi si moyo, mapenzi ni pesa. Kama kweli masikini utateseka mchoyo. Sadamu, naomba unipende. Obesi tulia, baby boy tulia, baby basi tulia. Wacha kujihinamia, punguza kulia, mpenzi subiria. Akimi nakulilia, baby subiria, baby nakulilia. Elewa shida ni mingi sweetheart, na pesa inaweza ikakosa haki. Yani unipe moyo baby, riziki nitafute kwa amani. Tukikosa tulale, mwenye Mola yupo. Baraka za mtu hakuna zijuaye. Basi mama vumilia na kupigania, mpenzi subiria.